Hii ni ripoti ya Sematv kutoka jijini Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema bado kumekuwa na changamoto ya kiuchumi kwenye bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutokana na ongezeko la mara kwa mara kwa wanafunzi ambao wanastahili kupata mikopo. Akizungumza leo Machi 16, 2023 jijini Dodoma, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Franklin Rwezimula aliposhiriki kongamano la bodi ya mikopo ya elimu ya juu na wadau wa elimu kutoka vyuo vikuu. Rwezimula amesema kwa sasa serikali ipo kwenye mageuzi makubwa ya elimu kuanzia ngazi ya chini mpaka elimu ya juu ili kusaidia wanafunzi wengi wasome vyuo vikuu, lakini kwa sasa hivi bodi ya mikopo ya elimu ya juu haiwezi kuwahudumia wanafunzi wote bila ya kuwa na vyanzo vya upatikanaji wa fedha. Aidha, Rwezimula amesema kutokana na changamoto hiyo, bodi ya mikopo imeandaa kongamano ambalo litasaidia kupata mawazo na mbinu bora za kuwezesha kupata fedha za kusaidia wanafunzi hao kupata mikopo ya elimu ya juu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mikopo elimu ya juu Profesa Hamisi Dihenga amesema mwaka 2005 wakati wa bodi hiyo inaanzishwa kulikuwa hakuna vijana wengi kama hawa wa sasa, ambapo kwa mwaka huu 2023 wanafunzi wa mwaka wa kwanza ni zaidi ya 72,000 wanaostahili kupata mikopo hiyo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, jina langu ni Nasra Salim, Sematv.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iko katika mageuzi makubwa ya elimu. Haya mageuzi yanaanzia ngazi za chini mpaka elimu ya juu. Sasa leo tuna symposium kuhusu namna bora ya kupata pesa ambazo zitasaidia wanafunzi wengi wasome vyuo vikuu. Kama mnavyotambua, kwa sasa hivi chanzo kikubwa cha kusaidia wanafunzi wasome ni bodi ya mikopo. Lakini kwa mageuzi ambayo tunaenda kuyafanya, wanafunzi watakuwa wengi kiasi kwamba bodi ya mikopo haitaweza kuwachukua wanafunzi wote. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali vya kupata fedha ambazo zitasaidia wanafunzi kusoma. Kwa hiyo lengo la mkutano wa leo ni ambalo mkutano huu umekutanisha wadau mbalimbali kutoka vyuo vikuu, private sector na sehemu nyingine, ni kuangalia mbinu bora, njia bora ambazo zitasaidia kupata pesa ambazo zitakuwa ni endelevu kwa ajili ya kusomesha vijana wetu. Kwa hiyo mkutano wa leo watajadili, mojawapo ni kujua je, elimu inayotolewa inatoa ujuzi unaotakiwa kwa vijana kujiajiri. Kwa hiyo vitu vyote hivyo watavijadili, lakini cha msingi ni kujadili mbinu bora ambazo zitasaidia kupata vyanzo mbadala vya kusomesha vijana wetu ambao serikali inaenda kufanya mageuzi makubwa ya elimu. Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi wengi wanasoma. Kwa hiyo soko lazima wanafunzi watakaotoka kulingana na soko la ajira lazima watoke na ujuzi ambao watapata ajira huko mitaani baada ya kusoma. Kwa hiyo kimsingi hilo ndo jambo kubwa ambalo linafanyika leo. Sasa hivi tumeshapata wadau, kwa hiyo tunataka tupate wadau wengi ambao wataingia katika sekta ya elimu ili vijana wetu waweze kusoma bila matatizo.
Kwamba vijana wetu wanazidi kuongezeka. Mwaka 2005 wakati bodi hii inaanzishwa ya mikopo, kulikuwa hakukuwa na vijana wengi kama hawa ambao tunashughulika nao sasa hivi. Kwa mfano mwaka huu tuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza zaidi ya 72,000 ambao wanaingia kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo ni idadi kubwa, na idadi hii imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa kama tutaendelea kutizama tu upande wa serikali ili waweze kutuhakikishia kwamba wanatuletea hela, mnajua serikali yetu ina mambo chungu mzima, tuna mambo changamoto nyingi tu ambazo zitakuwa zitatuliwe. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa inashindikana kuweza kutoa kile ambacho kinahitajika. Tungependa wanafunzi wote ambao wanastahili kupata bodi ya mikopo, kupata mkopo, waweze kupata mkopo. Lakini hilo tunaliona kwamba linaweza lisiwe endelevu. Kinachokifanya leo hii ni leo hapa ni kuhakikisha tu kwamba je, tuna mawazo gani kama wataalam, kama wadau wa eneo hili, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza tuseme maeneo mengine ambayo tunaweza kupata pesa ambayo inaweza kutumika ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mikopo, ili kila mmoja ambaye yuko na uwezo anastahili apate mikopo. Kama mnavyojua, kinachotazama kwenye bodi zetu za mikopo ni ule uwezo wa wazazi kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakampeleka mtoto wao chuo kikuu.
Sasa hii sio wengi wanao uwezo huo. Kwa hiyo njia ambayo itafanyika moja leo hapa ni kutizama, je, watu wanatuambia nini, wadau wanasema nini, je, kuna maeneo gani mapya ambayo tunaweza tukayafikiria yakawa pia ni vyanzo vya pesa za kuweza kuhakikisha kwamba bodi ya mikopo inaweza kutoa mikopo kwa vijana wale wanastahili.